Tunaomba wamuache, sisi tuna shida naye binafsi, tunamtaka sana bwana Gamondi, wamvumilie kidogo mpaka raundi ya pili, tukishampasua ndio watamfukuza. Kwa sasa wamwache. Ndugu zanguni wana Simba, ndani ya timu yao tumeweka jasusi wetu na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi, tukapandikiza jasusi mle, anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati wa kwenda kupiga penalti yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu imefanyika ipasavyo kijasusi, tumeshawamaliza. Na ninasema hili wakijifanya kushtukia mtego huu wa kijasusi, huko mwingine mle ndani unawatafuna, hiyo si watajii. Lakini kiuhalisia ni kwamba tumeshawazunguka, tumewaweka kati kati. Mwenyekiti
Subiri naongea mbali, subiri baadaye kidogo.
na mtu muhimu
Ah, muhimu kiasi ndio katika watu wako hawa.
mtu wetu ongea naye, ongea naye, ongea naye.
Mtu
Tumeshawazunguka, wapo kati kati, tunachagua tunawapigaje, tunawachagua tunawashambulia kutoka upande upi, tunaangalia tuanze na nani safari hii, na mwaka huu hatutawaacha salama.
TVC
Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii. Ndugu zanguni wana Simba, huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba. Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndio akatufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu, hebu simama kidogo.
Simulizi ni nyingi, lakini simulizi yenye mvuto
Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
wakiwa wenyeji wakikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa Young Africans.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni.
Wakiwa wanasaka tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, inatafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans.
Jana Chikola alikuwa anaweka tu. Mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza eh?
Miguel
Tupate burudani kidogo.
Napenda pole pole.
Na mimi lambe asali.
Tabora. Tabora hiyo. Ngoma imeandikwa Tabora sasa.
Gamondi, Master Gamondi,
Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
wananchi wakimuita hivyo.
Nimekuja nayo mimi. Kaja nayo bwana hapa.
Adese Makian
Uso umetoka kwenye mechi juzi huko. Kwenye mechi huko. Tabora.
Ukiuliza inafungwaje? Inafungwa namna hii.
Kisugu mbona niangalia mimi? Kisugu ananiangalia mimi. Analamba asali huyo ananiangalia mimi.
Eh? Anapenda vitamu eh? Katokea pwani. Wanafungwaje?
nini kufanya dhidi ya Young
Mbona kazi mnayo mwaka huu?
Wanafungwaje? Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
Mtazamaji? Karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC uwanjani Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini.
Mmefaidi kumbe. Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali za mbaba. Sasa mmelamba tatu. Ndugu zanguni, nisiwachoche sana.
Utanirushia?
Vita inazidi kunoga. Na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kwa mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji. Tulimuona kiwango chake hakitoshi, hayuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa. Tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata. Siondoke baba. Wapo hapa wanatuvizia. Hey. Ukinengeneka tu hapo. Hapo mtuache tumalize maneno yetu. Kuna mchezaji sisi tulimfukuza. Tulimuona hawezi kutusaidia. Baada ya kufanya tathmini yetu ya kitaalamu, tukasema huyu hawezi kutusaidia. Kiwango chake kipo chini sana kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tukamfukuza, akaenda Libya, akakaa miezi minne na wenyewe akamfukuza, akarudi Tanzania hapa, mambo yakawa magumu, akawa ameshaacha mpira, amejiunga na Bende FM Academia, aende akaimbe na Wakongo wenzie, wao wakaenda wakamwokota. Sasa mchezaji wa namna hiyo aje kushindana na Simba Sports Club, mchezaji ambaye alishaacha na kucheza mpira, nyewe mkaenda kumchukua kwa sababu tu ni wa bei rahisi, uje ushindane na Simba Sports Club ambaye usajili wake ni wa bilioni 7, hapo hujamweka Mpanzu. Mwaka huu ndugu zanguni ni mwaka wa tabu kwa ndugu zetu, na sisi hatutawaacha salama. Niwaambie tu kazi inaendelea, yaani ligi imesimama, lakini kazi kwa Simba Sports Club bado inaendelea. Na washukuru Mungu kuna break ya FIFA. Laiti kama weekend hii tungecheza mchezo mwingine wa ligi wangeenda kupoteza tena. Washukuru Mungu mno, kuna break ya FIFA, wapate muda wa kujiuliza hapa. Laiti kama tungecheza weekend hii alikuwa anapasuka nyingine tena. Mmechelewa wapi na nyinyi mmekosa uhondo? Lete hiyo Ayo TV yeka hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wala Simba, tuko pazuri sana. Timu yetu inatia matumaini makubwa.
Lakini narudia tena kusisitiza ya kwamba tusibweteke, tusijidanganya kwamba tumeshamaliza kazi. Anakwenda kujipanga, atarudi tena. Akirudi tunampa nyingine za kichwa, lakini lazima tujiandae kweli kweli. Jana Azam Complex hizi ndani kabisa Black Sugwe walikuwa wanavizia wampige meneja uwanja wa Azam Complex. Yeah.
Anakosa gani?
Jana walikuwa wanamvizia meneja wa Azam Complex wampige kwa sababu alivujisha video za Yanga wakiwa anaroga, na akavujisha video za masindano ambayo walikuwa wanadungana katika vyumba vyao. Kwa hiyo ikawakera, wakawa wanataka kumpiga meneja uwanja. Meneja ikabidi sasa basi niwaambie Azam FC, tunafahamu wao wamechagua kuwa wastaarabu, lakini niwaambie wanapaswa kusimama imara. Ule ni uwanja wao, asitokee mtu akaja kuwapangia nini cha kufanya. Wanapaswa kupambana nao, wanapaswa kudhibiti vitendo vyote vya kiovu, kwa sababu wana haki na ule uwanja. Wao ndo wanajua thamani ya ule uwanja, wao ndo wanajua uwekezaji wa ule uwanja. Kwa asitokee mtu ambaye hana kwao akataka kuja kuwafanyia vurugu katika uwanja wao, na wasiogope kufichua uovu wowote unaofanywa katika uwanja wao. Sisi Simba Sports Club tuko nyuma yao kuwapambania, kuwasaidia, kuhakikisha kwamba mambo yote ya kijingajinga yanakwenda hadharani. Meneja simama imara, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Popat simama imara. Sisi tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba haki yenu katika uwanja wenu mnaipata pasina kubughudhiwa. Waacheni wacheze mechi zao, msiwabugudhi, lakini wakitaka kuvuka mipaka simameni imara kama wenye uwanja, wasifanye mambo yao ya hovyo. Kama wanataka kufanya mambo yao ya kijingajinga, waende pale bwawani kwao Kaunda, waende wakafanye mambo yao Azam Complex, waende wakacheze mechi. Na sasa hivi jicho letu litakuwa ni Azam Complex kuhakikisha kwamba mechi zote wanazocheza wanafanya vitendo vya kiungwana, wanafanya vitendo vya maana, ili Azam Complex iendelee kudumu na kudumu. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kutunzwa sana ni pamoja na uwanja Azam Complex. Kwa hiyo wahuni wahuni hatutawaachia. Sisi ndio wenye hii nchi na sisi ndio wenye mpira wa hii nchi. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba Azam Complex inasimama na inatenda haki kwa kila mtu. Mwaka huu hatuwaachi. Yaani hili lazima muelewe, kaka wa Yanga. Yaani mwaka huu hatuwaachi. Mlipo tupo.
Bwana Juma.
Bwana Juma. Jina zuri mashallah.
Juma Mwamba. Juma Mwamba.
Sijui imekuwaje akawa Yanga.
Mstaarabu, si unaona ametulia
Mtu wa maana kabisa, mstaarabu. Kilwa. Kwa kina Mangungu.
Aendani na Yanga kabisa.
Mwanao ametoroka. Hata mtoto wa Nuhu alikataa kupanda safina baba yake. Akaambia mzee, wewe tangulia tu, mimi nitapanda juu ya mlima pale nitakula nchi. Maji akampitia. Ndio Bwana Juma. Unaacha kushangilia timu ya maana Simba Sports Club, unakwenda kushangilia hiyo timu. Na kuna siku atakutuma ukaroge, asewe mtu wa ndevu zako za maana, uende ukamwage mwage dawa uwanjani. Sababu sasa hivi kila mtu anamshirikisha kwenye uchawi. Juma, kuwa makini, usishiriki. Mwaka huu tuko nao bampa kwa bampa. Yaani hapa tupo kwenye break ya FIFA, lakini tuko nao bampa kwa bampa, tuko nao bega kwa bega, tunawamonita, tunaangalia wanafanya kitu gani. Na kumbuka tuna majasusi wetu ndani ya timu yao, tuna taarifa zao zote, Tunajua wamelalaje, wameamkaje, wamekula nini, wanapanga kufanya nini. Na moja siwaambii, wanakopita tunapita. Wanakopita Tanzania nzima hii tumeimaliza.
Tunapita.
Tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunapita. Ndugu zangu, ni maneno sio mengi sana. Niseme tu kwamba tuna furaha sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Tunaongoza ligi, hatuna budi kulifurahia hilo. Lakini bado kazi haijakwisha, tunapaswa kuendelea kuongoza zaidi, lakini kuchukua na ubingwa wenyewe. Na kwa aina ya wapinzani waliopo, ubingwa unawezekana kabisa ndugu zangu.